Labda niseme tu, nitoe wito na hasa kwa wananchi wa Serengeti kwamba watambue bangi kwanza ina madhara, kama alivyoongea mkuu wa wilaya hapa, watu walime mazao yenye tija, lakini bangi haijawahi kuwa na tija, ni hasara. Lakini niseme tu sisi tuko macho usiku na mchana, tunafuatilia taarifa, na ndio maana mwenyekiti huyu wa kitongoji alikuwa hajui, lakini inawezekana pia alikuwa anajua kwa sababu ni wananchi wake anawaficha. Kwa hiyo naye tutamchukua kwa ajili ya kwenda kumhoji, lakini niseme tu hii iwe ni fundisho. Tutahakikisha tunapita kila sehemu ambapo tunapata taarifa ambazo ni za bangi, na haiwezekani mwenyekiti wa kitongoji ashindwe kujua, kwa sababu bangi ni eneo kitongoji cha kwake. Mazao mengine na wenyewe ndio wao wanaogawa maeneo ya hata watu kulima, kujenga. Lazima serikali inakaa. Huyu mtu hajaja kujichukulia tu eneo, ni maana amepatiwa na watu. Lakini nichukue nafasi hii kuhakikisha kwamba sisi usiku na mchana hatulali na tunafuatilia taarifa mbalimbali na tuhakikisha kwamba wote ambao wanakamatwa wanafikishwa katika mkono wa sheria na sheria inachukua mkondo wake.
Kujitambulisha sasa.
Naitwa Nkiria Chacha Mahiri. Ndio mara ya kwanza kulima, sina soko, mimi nauzia hapa tu nyumbani. Ni sio kitu chochote, ni hela tu. Unajua ukipata hela tu unaweza ukanunua ng'ombe ukalimia. Ni hapa kijijini hatuna biashara zingine kwamba unaweza ukauza kitu kingine ununue ng'ombe.
Hindi moja bichi mgumu shilingi 200. Ukienda likishachomwa 500. Mihogo mkilima mnapata faida na mazao mengine ambayo yamekubalika na serikali. Kwa hiyo wito wangu narudia tena, acheni kulima bangi. Na sisi na OCD kwa hapa wataendelea kufanya uchunguzi kwenye maeneo mengine kubaini mazao kama bangi yanavyolimwa katika wilaya yetu. Bangi inaharibu watoto sana.